Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wafanyabiashara wa soko dogo la Kariakoo wanaojihusisha na usambazaji na uuzaji wa mifuko ya plastiki laini yenye rangi nyeupe inayotumika kama kifungashio wamepewa siku 14 kuiondoa sokoni mifuko hiyo. Kauli hiyo imetolewa leo Alhamisi Agosti 15, 2019 na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira George Simbachawene baada ya kufanya ziara katika soko hilo na kubaini uwepo wa mifuko hiyo kinyume cha taratibu.
Kama wewe umemwambia ni marufuku kuuza, kwa nini unaenda kumfuata kununua kwenye kiwanda? Wewe mwenye kiwanda sasa utakosa mnunuzi. Wewe usiende kununua, tafuta namna nyingine. Huyo naye tutamshughulikia kwa namna yake. Huyo naye tutamshughulikia kwa namna yake, kwa sababu naye ana marufuku yake hapa. Ila wewe haupati uhalali wa kwenda kununua ulete hapa sokoni kwa sababu tu mtu anatengeneza. Wewe unaweza kubeba kosa la yule. Yule acha naye tutamshughulikia kivyake. Na wewe nikikuta unayo hapa sokoni utashughulikiwa kivyako. Kwa hiyo usitafute uhalali kwa sababu kuna viwanda. Hao na wenyewe tunaenda kushughulika nao. Nyie msiende kununua, tafuteni wale wanatengeneza mbadala, hamieni huko. Kwani nyie mmelazimishwa? Kwani nyie mmelazimishwa mletee hii? Si mnaende mnunue mbadala mwingine. Tumepata mifuko mbadala inayoruhusiwa. Tena hapa hamjaniletea. Iko ile nani? Nani woven ipo. Iko ya viwanda vya karatasi. Iko makapu haya yanayosukwa. Iko ya plastiki. Hivi nyinyi mmelazimishwa nani kwamba lazima mtu muuze haya tu ya plastiki? Kwa sababu wanaotumia tayari elimu ishawafikia. Nyie ndo mnalazimisha kuwauzia. Kwa hiyo nyinyi ndo mnaowaambia wenye viwanda watengeneze. Sasa sisi tutashughulika na yeyote tutakayekuta anayo. Hata awe amekuja kununua machungwa, ukiweka tukutane barabarani, anakamatwa, anapigwa faini. Tumefahamiana mzee?
Sawa mheshimiwa.
Nyinyi sikilize, hebu msilazimishe hii biashara, tafuteni biashara nyingine ya vibebeo au vifungashio. Pesa yenu mtapata ile ile, kwa sababu hawa watu sheria ishazuia. Why, kwa nini mnalazimisha kufungia humu?
Katika ziara hiyo, Waziri Simbachawene ameambatana na maofisa wa Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira NEMC na kujionea namna mifuko hiyo iliyopigwa marufuku ikitumika kama kifungashio cha bidhaa za nyanya, karoti, vitunguu ambavyo vinaweza vikabebwa kwenye mifuko mbadala.
Ni kwamba
Sana kanuni ya 8 itakuelezeni kabisa kwamba ni nani anahusika kwenye marufuku hii, mtaelewa vizuri. Lakini vile vile ukisoma kwenye kanuni ya 3 imetoa msamaha kwenye makundi matano ya mifuko ya vibebeo ambavyo vitaruhusiwa. Nadhani hapo tuelewane vizuri. Ndio hapo kwa mfano kuna bwana mmoja alimuuliza Mheshimiwa Waziri swala la kufungashia maiti. Nadhani mnafahamu kwamba masuala mengine yanaingia kwenye afya, vile vitu vinasamehewa. Lakini namna ya utupaji wake Mheshimiwa alieleza akasema kwamba utupaji wake na urejeshaji wake na wenyewe unatakiwa ufuate kanuni zile za taka ngumu za mwaka 2009. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata vile ambavyo vimeruhusiwa bado sio tu basi ameruhusiwa sasa akatupe tu baada ya kumaliza matumizi, na lengo ni kuondoa hii mifuko mtaani. Tatizo kubwa ambalo tuko nalo na ugomvi ni kwamba hata tukienda hapo sasa hivi, hata nyie tulikuwa hapo, unakuta mtu amechukua mfuko kama huu hapa, amewekea makaroti, amewekea nyanya. Lakini nyie mnafahamu kwamba karoti hata nyanya inaweza ikawekwa kwenye kikapu, hata kwenye, yani unageuza kile kifungashio sasa kimeisha kuwa kibebeo. Sasa jameni, unapogeuza kifungashio kuwa kibebeo ni kosa kisheria. Na haya aliyosema waziri hayawahusu nyie peke yenu, yanahusu viwanda kwa maana ya mtengenezaji. Na adhabu kwa mfano ya mwenye kiwanda ni kubwa, milioni 20 mpaka bilioni 1 au miaka 2 jela.
Mpaka milioni 1.
Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba adhabu hii sio kwamba inawahusu nyie tu. Adhabu hizi kila mtu ana adhabu yake kwa mujibu wa kanuni hizi.
Kila mtu ana adhabu yake.
Mimi ningewaomba haya aliyoeleza waziri kwamba fateni taratibu. Unakwenda TBS, unamweleza TBS, mimi nataka kutengeneza au nataka kuuza kitu cha aina hii. TBS akupe kile kiwango ambacho ndio kinatakiwa. Na haya ndio mheshimiwa amesema.
Kwa hiyo badala ya kusumbua sana hapa na maswali au na namna gani ya kulalamika, waziri aliwakataza msilalamike kwa sababu tayari ameshakuja kuwasikiliza.
Subscribe MCL Digital.